Mtazamaji, tukiachana na hayo, maeneo ya Nyanza na Mashariki yameongoza kwa idadi ya visa vya ghasia shuleni, huku takriban wanafunzi 462 wakikamatwa, kuchunguzwa au hata kufikishwa mahakamani kwa kuhusishwa na matukio mbalimbali ya vurugu katika shule za upili. Wizara ya Elimu imewasilisha hatua ambazo zinazochukuliwa kukabiliana na hali hiyo, lakini wabunge kwa upande wao wameitaka kubuni suluhu za kudumu zitakazoshughulikia chanzo cha machafuko hayo na kurejesha usalama, nidhamu na utulivu shuleni. Mwanahabari Ann Musungu na taarifa zaidi.
Taswira ya kutatanisha imeibuka kuhusu wimbi la ghasia zilizotikisa shule mbalimbali nchini katika muhula wa pili. Kufikia Juni tarehe 16, jumla ya wanafunzi 462 walikuwa wamekamatwa, kuchunguzwa au kufikishwa mahakamani kwa kuhusishwa na matukio ya vurugu na uharibifu wa mali shuleni.
We also were able to capture what are some of the nature of the offenses, which included arson, attempted arson, threats, possession of incendiary materials, planning and incitement, among others.
Wizara ya Elimu imeeleza kuwa jumla ya matukio 359 ya ghasia yaliripotiwa katika muhula huo. Matukio hayo yanajumuisha visa 122 vya uteketezaji, visa 36 vya majaribio au vitisho vya uteketezaji, visa 124 vya migomo au maandamano ya wanafunzi, visa 77 vya kuachiliwa wanafunzi kwa tahadhari pamoja na vifo 16. Takwimu zinaonyesha kuwa maeneo ya Nyanza, Mashariki, Bonde la Ufa na Pwani ndiyo yaliongoza kwa idadi ya visa vya ghasia. Yalifuatwa na maeneo ya Kati, Magharibi na Nairobi, huku Kaskazini Mashariki ikirekodi visa vichache zaidi. Taarifa hiyo iliwasilishwa mbele ya kamati ya Bunge ya Elimu kufuatia miezi ya ghasia zilizovurugu shughuli za masomo katika shule nyingi nchini. Wabunge walihoji iwapo msongamano wa wanafunzi na hatua duni za usalama vinaendelea kuwaweka wanafunzi katika hatari zisizo za lazima.
The situation is even worse, whereby you find the 1,200 are in one, let's say, grade 10. So the entire school has up to 3,000 students and over. These sheer numbers is not coming out clearly that actually over-enrollment is one of the factors.
Ingawa Wizara ya Elimu ilieleza hatua zinazochukuliwa kukabiliana na ghasia hizo, wabunge walisisitiza umuhimu wa suluhu za kudumu badala ya hatua za muda mfupi. Walitaka mikakati itakayoshughulikia chanzo cha migogoro hiyo na kurejesha nidhamu, usalama na utulivu katika shule zote nchini. Wakati huo huo, Wizara ya Elimu imesema ipo katika hatua za mwisho za kutangaza kupitia gazeti rasmi kikosi kazi kitakachojumuisha wadau mbalimbali kushughulikia suala la ghasia shuleni. Kikosi hicho kitafanya tathmini ya kina kuhusu chanzo cha matukio hayo na kutoa mapendekezo yatakayosaidia kuyazuia siku zijazo pamoja na kuimarisha usalama katika shule zote nchini. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Tukiwa bado kwenye